Hujambo mwanafunzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutajifunza kwa kusikiliza hadithi kuhusu soko la Sokomoko. Pamoja nami katika studio ni mwalimu Naomi na wanafunzi wawili, Juma na Rehema. Karibu.
Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha leo cha Kiswahili. Karibuni Rehema na Juma.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu.
Leo tutajifunza hadithi ya soko la Sokomoko. Mtanisikiliza kwa makini. Baadaye mtayajibu maswali kuhusu hadithi. Hakikisha umeandaa kalamu na daftari au kifaa cha kidijitali. Mwanafunzi msikilizaji, je, umewahi kwenda sokoni? Umewahi kuenda sokoni? Soko lililo karibu na nyumbani kwenu linaitwaje? Soko lililo karibu na nyumbani kwenu linaitwaje? Shukran. Ni matumaini yangu umetaja jina la soko lililo karibu na nyumbani kwenu. Juma, hebu tupe jibu.
Soko lililo karibu na nyumbani kwetu huitwa Soko Huru.
Na Rehema?
Sisi soko letu huitwa Mwembe.
Vizuri wanafunzi wangu. Nami soko linalopatikana karibu na nyumbani kwangu huitwa Makutano. Katika hadithi hii ya soko la Sokomoko, tutajifunza kuhusu mazingira ya sokoni. Hebu tumsikilize Captain Tumaini.
Natamani kurudi shuleni.
Mimi pia, lakini itakuwa salama kweli?
Natumai itakuwa salama. Ugonjwa wa korona bado upo na singependa kuupata na kumwambukiza nyanyangu. Captain Tumaini!
Habari watoto, naona mnavaa barakoa zenu.
Ndiyo, twafunika midomo na pua zetu.
Je, mnazingatia kukaa kwa umbali ufaao mkiwa na wenzenu?
Naam, hatua tatu kati yetu.
Na mkifika shuleni, mkumbuke kunawa mikono kutumia
sabuni na maji safi yanayotiririka. Na je, iwapo watu wengine hawafuati sheria hizi?
Basi tunafaa kuwakumbusha iwapo tunataka shule zibaki kama zimefunguliwa.
Lakini sisi ni watoto tu, hatuwezi tukawaambia watu jinsi watakavyofanya.
Ndiyo, tunaweza. Mimi nikiona mtu ambaye hajavaa barakoa, nitampungia mkono kisha nimwonyeshe barakoa yangu ili kumkumbusha. Naam, na si lazima upige kelele eti wewe vaa barakoa.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Huyo amekuwa ni Captain Tumaini na marafiki zake. Natumai umeelewa ujumbe huo mzuri kutoka kwa Captain Tumaini. Hapo awali nilielezea kuwa tutasikiliza hadithi kuhusu soko la Sokomoko. Lakini kabla ya kusikiliza hadithi hiyo, hebu tujifunze maneno yatakayotusaidia kuelewa hadithi yetu. Je, uko tayari? Neno la kwanza ni soko. Rehema, hebu jaribu kutueleza maana ya neno soko.
Soko ni mahali ambapo watu huenda kununua mboga na matunda.
Asante sana Rehema kwa kujaribu. Nawe Juma utajaribu?
Ndiyo mwalimu. Soko ni mahali pa matembezi na kujifurahisha.
Shukran Juma. Mwanafunzi msikilizaji, soko ni mahali penye mkusanyiko wa wauzaji wa bidhaa na wanunuzi wa bidhaa hizo. Juma, hebu tunga sentensi ukitumia neno soko.
Mama yangu alienda kwa soko kununua mboga.
Vizuri sana Juma. Neno la pili ni mazingira. Mazingira. Mwanafunzi msikilizaji, Mweleze mwenzako maana ya neno mazingira. Vizuri. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umeeleza vyema maana ya neno mazingira. Rehema, tueleze maana ya neno mazingira.
Mwalimu, mimi sijui maana ya mazingira.
Asante Rehema kwa kusema ukweli. Unapopatana na neno jipya ambalo hujui maana yake, unaweza kumuuliza mwenzako, mwalimu au mzazi akueleze maana ya neno hilo. Juma, hebu nawe jaribu kutueleza maana ya neno mazingira.
Mazingira ni sehemu inayotuzunguka.
Shukran Juma kwa kujaribu. Mazingira humaanisha hali au mambo yanayomzunguka kiumbe katika sehemu anapoishi au maisha yake. Rehema, hebu tunga sentensi sahihi ukitumia neno mazingira.
Mazingira ya shule yetu ni safi.
Aha, vizuri sana Rehema. Asante kwa sentensi hiyo sahihi. Neno jingine ni kushawishi. Kushawishi. Mwanafunzi msikilizaji, mweleze mwenzako maana ya neno kushawishi. Vizuri. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umeeleza vyema maana ya neno kushawishi. Juma, neno kushawishi linamaanisha nini?
Hee, mwalimu, kushawishi. Ai, sijui maana yake.
Asante sana Juma kwa kusema ukweli pia. Nitawasaidia na jibu. Kushawishi ni kumpa mtu maelezo ili akubali unalotaka. Nataka kushawishi Juma na Rehema watie bidii katika masomo. Mwanafunzi msikilizaji, unafikiri ni nini kitakachofanyika katika hadithi ya Soko la Sokomoko? Unafikiri ni nini kitakachofanyika katika hadithi ya Soko la Sokomoko? Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umefikiria kile kitakachofanyika katika hadithi ya Soko la Sokomoko.
Mwalimu, mimi nafikiri kuwa kutakuwa na wanaouza na wanaonunua.
Vizuri sana Juma. Rehema, nawe je?
Nafikiri kutakuwa na vitu vingi vya kuuzwa.
Vyema Rehema. Basi sasa ni wakati wa kusikiliza hadithi. Tusikilize kwa makini, tutajua kama tuliyoyasema ni kweli. Pia tutajibu maswali baadaye. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo. Soko la Sokomoko. Soko la Sokomoko lilikuwa kijijini Mbeya. Lilijulikana kwa shughuli nyingi za kibiashara na usafi. Taka zilizomwagika zilifagiliwa na kutupwa shimoni. Siku baada ya siku, watu waliongezeka sokoni. Wanabiashara Walianza kuyatupa maganda ya ndizi popote badala ya ndani ya pipa. Takataka zilitapakaa barabarani. Idadi ndogo ya wasafishaji wachache walizidiwa na takataka zilizotupwa na wanabiashara wale. Mmoja wa wasafishaji alisikika akisema,
Wanabiashara hawa wamenikasirisha. Wamekataa kufuata sheria za soko za kudumisha usafi.
Kwa kweli, mazingira ya soko hili yalichafuka sana. Soko likaanza kutoa harufu mbaya. Idadi ya wanabiashara ikaanza pia kupunguka. Wanakijiji wakajawa na wasiwasi. Soko walilolitegemea lilikuwa karibu kufungwa. Mzee Safi aliyekuwa na sifa za kuwashawishi watu aliamua kuita mkutano wa wanakijiji. Wanakijiji wengi walihudhuria mkutano huo.
Tulieni, tulieni wanakijiji, tulieni, tulieni wanakijiji, tulieni wanakijiji, tulieni, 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 tulieni.
Mzee Safi alianza kwa kusema,
Tulieni, tulieni. Shughuli za soko hili zinatulinda sisi wanakijiji. Soko hili likifungwa tutakosa mahali pa kuuzia mazao yetu. Tulieni, tulieni kwanza. Tulia, tulia. Wewe tulia, tulia mwananchi, tulia kwanza. Maisha yetu yataharibika pamoja. Tulieni, tulieni, tulieni wanakijiji, tulieni.
Watu wote walikubaliana naye. Shughuli zote za biashara zilisimamishwa kwa siku mbili. Siku ya usafi sokoni ikatengwa ili familia zishiriki kulisafisha soko. Kuna uchafu sokoni.
Kuna uchafu sokoni. Iya, iya, kuna uchafu sokoni.
Soko lataka usafi.
Soko lataka usafi. Iya, iya, soko lataka usafi.
Kuna uchafu sokoni.
Kuna uchafu sokoni. Iya, iya, kuna uchafu sokoni.
Watu wote, wakubwa kwa wadogo, wakajitolea kusafisha soko. Kila familia iliwakilishwa katika shughuli hii. Askari wa soko aliwashika mbwa koko waliokuwa wakizurura akawapeleka kwa shirika la watunza wanyama wa nyumbani. Kwa muda wa siku mbili hakuna biashara iliendelea katika soko. Wapo wafanyabiashara waliosikika wakilalamika kwa sababu ya hatua hii ya kufunga soko siku mbili. Hata hivyo, soko lilisafishwa likawa safi. Soko letu ni safi.
Soko letu ni safi. Iya, iya, soko letu ni safi.
Soko letu ni safi.
Soko letu ni safi. Iya, iya, soko letu ni safi.
Ria! Wanakijiji wakakubaliana kwamba yeyote atakayechafua soko atashtakiwa. Biashara ikanawiri tena. Wanabiashara wakajawa na furaha kuona kuwa soko limeng'aa tena.
Mwalimu, soko letu huwa safi. Wiki iliyopita nilisafisha soko na wanakijiji.
Hongera Rehema. Hilo ni jambo zuri sana.
Mwalimu Naomi, mimi ni mwanaskauti shuleni. Kundi letu lilisafisha soko lililo karibu na shule yetu jana.
Asanteni sana wanafunzi kwa kushiriki katika shughuli muhimu ya usafi. Mwanafunzi msikilizaji, kumbuka unaweza kushirikiana na wenzako nyumbani, Shuleni ama hata mahali popote ili kudumisha usafi wa mazingira. Kuna yale mambo uliyofikiria yatafanyika katika hadithi hii. Je, yamefanyika? Juma na Rehema, mambo yenu yamefanyika katika hadithi hii?
Naam mwalimu. Nilikuwa nimesema kuwa kutakuwa na wanaouza na wanaonunua.
Mwalimu, nilisema kuwa kutakuwa na vitu vingi vya kuuzwa.
Naam kabisa. Asanteni wanafunzi wangu. Kweli, mumesikiliza hadithi kwa makini. Ni kweli kulikuwa na wafanyabiashara, wanunuzi na wafanyakazi pale sokoni. Vile vile kulikuwa na vyakula na vitu vingine vya kuuzwa. Soko lilipochafuka, shughuli ya usafi ilipangwa na wanakijiji wote wakashiriki. Mwanafunzi msikilizaji, ni wakati wa kujibu maswali. Swali la kwanza. Ni nani aliyeita mkutano wa kusafisha soko? Ni nani aliyeita mkutano wa kusafisha soko? Asante mwanafunzi msikilizaji. Ni matumaini yangu kuwa umejibu swali hilo kwa sahihi. Juma, ni nani aliyeita mkutano wa kusafisha soko?
Aliyeita mkutano ni Mzee Safi.
Vyema Juma. Mzee Safi ndiye aliyeita mkutano wa usafi wa soko. Swali la pili. Ni kwa nini wafanyabiashara walijawa na furaha tena? Ni kwa nini wafanyabiashara walijawa na furaha tena? Ni matumaini yangu kuwa umepata jibu sahihi. Rehema, tupe jibu lako.
Walifurahi kwa sababu soko lao lilikuwa safi tena.
Vyema sana Rehema. Wafanyabiashara na wanakijiji walifurahi baada ya kusafisha soko lao. Soko la Sokomoko likawa safi tena. Asante sana mwanafunzi msikilizaji kwa kusikiliza hadithi hii kuhusu soko la Sokomoko. Tumejifunza kuhusu vile wanakijiji wa kijiji cha Mbeya walivyoshirikiana kurejesha usafi katika soko lao. Ni jukumu letu sote kuhakikisha ya kwamba mazingira yetu ni safi na yenye kupendeza. Mwanafunzi msikilizaji, kwa kazi ya ziada, mtajie mzazi au mlezi wako vitu vitano vinavyouzwa sokoni na umweleze watu wanaopatikana sokoni. Captain Tumaini anarudi tena na ujumbe muhimu.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake naye ana COVID.
Na Naya je?
Natumai ako sawa.
Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba Wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri, Elsa. Itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi, Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran Captain Tumaini kwa ujumbe huo muhimu. Ningependa kuwashukuru Juma na Rehema kwa kushirikiana nami katika kipindi cha leo.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Mwalimu amekuwa ni
Naomi Ramtu,
wanafunzi walikuwa ni
Keisha Sharon
na EJ Washington,
nami ni Lawrence Kanywa. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili, kimerekodiwa na Cindy Katumbi na George Mlanga na kikatayarishwa na Zakari Kago kwa niaba ya taasisi ya kuandaa na kukuza mitaala Kenya KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Amerika USAID na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine,
kwaherini.